Kila siku mambo mengi yanaendelea kujiri katika viunga mbalimbali vya kimichezo kwa wanamichezo, viongozi, hali kadhalika na kwa wadau mbalimbali wa michezo. Ni haki yako wewe mwanamichezo popote pale uliparika na kupata taarifa kemkem juu ya kile ambacho kinaendelea kunako viunga mbalimbali vya kimichezo. Usijiulize sana, jibu lako pekee ni Rich Sports. Ndiyo channel pekee inakuletea updates mbalimbali za kimichezo, tukiendelea kwa kujuza yale mengi yanaendelea kujiri katika viunga hivyo, kuanzia kwa wanamichezo wenyewe, viongozi, hali kadhalika hata kwa wadau mbalimbali wa michezo. Lakini pia nikusihi tu, kama ndio kwanza unajiunga nasi, basi bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuruhusu taarifa zote mpya zinazowekwa katika Rich Sports. Basi wewe utakuwa ni wa kwanza kufikiwa na taarifa hizo. Lakini kama tayari umekwisha fanya hivyo, basi nikusihi tu usisahau kulike, kushare pamoja na kucomment, ambapo ukifanya hivyo utakuwa ni mojawapo kati ya wanafamilia wakubwa kabisa wa Rich Sports, kwa sababu Rich Sports tunatoa taarifa zenye ukweli ndani yake na wala hatunaga mbambamba. Kama inavyofahamika hivi sasa, pazia la ligi kuu soka nchini Tanzania bara, yani NBC Premier League, tayari limekwisha kuwa, lakini hivi sasa bado dirisha likiwa lipo wazi kwa ajili ya kufanya sajili mbalimbali, huku vilabu vingi vikiendelea kufanya usajili na vilabu vikubwa hapa Tanzania ambavyo ni vilabu vikongwe hivi hapa nikiwazungumzia watani wa jadi Simba pamoja na Dar es Salaam Young Africans, yani Yanga, wao wakiwa wana vita kubwa, vita kali kuhusiana na jambo zima la usajili. Imekuwa ni vuta ni kuvute, ambapo Yanga wao walifanya sajili nzuri kwa kuwasajili wachezaji ambao kwa upande wao wameona wanaweza wakaziba mapengo ama nafasi ambazo zilikuwa zikipelea. Kama inavyofahamika, walifanikiwa kumsajili Aziz Ki, pia walimsajili Bigirimana Gael, hali kadhalika wakamsajili Lazarus Kambole na pia wakamsajili Lomalisa Mutambala. Kwa upande wa Simba walifanikiwa kuinasa saini ya Mohamed Ouattara ambaye huyu ni beki kitasa, wenyewe kimuita beki kisiki. Hali kadhalika akafanikiwa kuinasa saini ya Augustine Okrah, vile vile pia Nelson Okwa na wengineo wengi ambao wamekwisha wasajili mpaka hivi sasa, akiwemo na mzungu anayejulikana kwa jina la Dejan Djordjevic. Hivyo basi Simba na Yanga hivi sasa wakiwa wako vitani katika kuelekea kuinasa saini ya nyota wa nchi ya Kongo ambaye huyu alikuwa akikitumikia katika klabu ya Vipers ya huko nchini Uganda, si mwingine hapa nikimzungumzia strike kwa ufungaji wa magoli. Hali kadhalika alikuwa ndiye mchezaji bora katika ligi kuu soka nchini Uganda katika msimu wa mwaka 2021-2022, nikimzungumzia Cesar Manzoki Lobi. Kumekuwa na vuta ni kuvute kati ya timu hizo mbili, ambapo kila timu imekuwa ikijinadi kwamba tayari imekwisha inasa saini ya mchezaji huyo, huku Yanga wakiwa nao wanazidi kusema kwamba tayari Manzoki Lobi yuko ndani ya klabu hiyo. Hali kadhalika nao Simba hawajabaki nyuma, wameendelea kusema kwamba Manzoki Lobi ni mali yao. Manzoki Lobi bado yupo katika himaya za viunga vya Msimbazi. Swala hilo ama jambo hilo wengi limewashitua, ambapo msemaji huyo wa Simba Sports Club Ahmedally akaenda mbali zaidi na kuachia posti mojawapo katika mtandao wake wa Instagram akionyesha amekaa sehemu tulivu kabisa akiwa amevaa kofia, huku katika caption akiwa ameandika kwamba tulieni, atakayetangazwa kesho saa 5 ni Masozi sio Manzoki, mlete Masozi, mlete Masozi. Hali kadhalika pia timu ya Dar es Salaam Young Africans na wao kupitia ukurasa wao wa Instagram wameweka taarifa tata ambayo imezua gumzo, imezua utata kwa wanamichezo wengi kuhusiana na sajili ya mchezaji huyo Cesar Manzoki Lobi, ambapo Dar es Salaam Young Africans na waliachia posti ikionyesha kwamba jambo kubwa linatarajia kutokea mnamo siku ya kesho, ambapo katika posti hiyo wameandika kwamba tarehe 19 ya mwezi wa 8 ambayo itakuwa ni siku ya Ijumaa saa 5 asubuhi kuna jambo kubwa litakwenda kutambulishwa. Lakini hali kadhalika pia wakaachia posti nyingine ikionyesha kuwa kutoka kuna mkutano na wanahabari siku hiyo ya Ijumaa majira saa 6 mchana katika ukumbi wa Serena Hotel jijini Dar es Salaam. Hivyo basi inatabiriwa kwamba kwa muda huo wa saa 5 ndipo atakwenda kutambulishwa mchezaji ambaye amekwisha sajiliwa. Hali kadhalika Simba nao pia muda huo huo watakwenda kumtambulisha mchezaji ambaye tayari wamekwisha msajili.
Maswali mengi yameendelea kuzuka juu ya usajili wa mchezaji huyo. Je, ametua kwa wana wa Jangwani ama ameelekea kwa wana wa Msimbazi? Yote kwa yote ni jambo la kusubiri, ikiwa hivi sasa kila mmoja anaachia tambo mbalimbali kuhusiana na usajili wa mchezaji huyo, kila mmoja akiwa anavutia kwa upande wake, akiwa anasema kwamba Manzoki yupo Simba, wengine wanasema Cesar Manzoki Lobi yupo Yanga. Yote kwa yote ni jambo la kusubiri, ikiwa timu hizi zote mbili sasa zinajiandaa kuelekea katika michezo yao ya raundi ya pili ya ligi kuu soka nchini Tanzania bara, yani NBC Premier League, na huku vuta ni kuvute hiyo ikiwa inaendelea. Tamati ya vuta ni kuvute hii tutaendelea kukujuza hapa hapa kupitia Rich Sports. Cha muhimu na cha msingi, endelea kusalia nasi kila itopo leo. Ingia katika Rich Sports ili tuweze kukuhabarisha yale mengi ya kimichezo yanaendelea kuangaza katika viunga mbalimbali. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu taarifa zote mpya zinazowekwa katika Rich Sports. Basi wewe utakuwa ni wa kwanza kufikiwa na taarifa hizo. Hali kadhalika usisahau kulike, kushare pamoja na kucomment, ambapo ukifanya hivyo utakuwa ni mwanafamilia wa ukweli kabisa wa Rich Sports. Ama kwa hakika Rich Sports tunakuweka karibu na michezo. Mimi ni Abdulrazaki Omari.